Unapa hivi kwenye huko, jikaze sana kwa mtu moko consistent, mtu wa consistency vyote uko afanya. Jua nini consistency? Njo mimi naona kwanza heshima ya kwanza utajipatia weye kwanza. Nasikia kama unapenda watu wa kuheshimia, anza jiheshimu kwanza. Kama unapenda watu wakukubali, anza jikubali kwanza kuvile vyote vyo ulisema utafanya. Unasikia? Ulisema utaanza piga pompage kila siku, asubuhi, magharibi, unaweza kuwa piga 10 pompage asubuhi, 10 pompage magharibi. Kuwa mtu wa consistent kuifanya kila siku, ile habitude usiache. Kila siku urudilie kila kitu chote ulisema utembea kufanya, kila siku kirudilie, changement itaenda kuwa pale. Unaona consistency, eh bwana, inapiga ma motivation zote bro. Bro, kama tu ulisema, acha nikuonyeshe example. Unaona, kama tu ulisema unaweza kuwa mtu wa consistency, utakuwa mtu utakuwa faa tizi fasi yote kwenye huko, hakuna vitu vitaweza tena kushinda. Unasikia, utakuwa mtu mwenye consistent, utakuwa faa kila kitu yote unataka kufanya na maisha yote itaendelea kuwa bomba. Unasikia, na maisha yote itaendelea kuwa bomba. Ndio maana jikaze, usikuwa kuwa mtu mweko consistent vyote vile fanya. Unasikia, urudilie kila kitu uko unafanya, usijisahau kwa mtu mweko focus. Unasikia, kwa mtu mweko très intelligent kile kitu kyote kunataka fanya. Mimi kitu kimoja nisha ukiona kitu kia mzuri sana maisha, ile sio unafanya kile kitu unapenda kufanya, ile sio unafanya kile kitu kinakuwa kuru yako, kile kenye unalia kufanya kila siku na kifanya. Unasikia? Ah. Bro, kama ushakuwa mtu wa kufanya video, hakuna kitu kitakuwa kwa utamu sasa kufanya video. Sasa ifaa kila siku utakuwa consistent, kwa sababu kuko mtu mwenye atakuwa kuwasaidia. Unasikia? Kama utakuwa uko mtu mnapenda jifunza kila siku, kama unakuwa mtu mnapenda soma livre sasa hivi sasa mimi hapa hivi, unasikia? Utakuwa kila siku unasoma livre, unakuwa consistent mkile kitu kyote unataka ukue. Juu unaona ushajitambua we ni nani, hautaishi sasa vingine kisi watu wengine watu wanaishi. Utaishi gisi weye unataka ukue, na ndio kisi utakuwa consistent. Ukiona taba ba joueur, ba musicien, aba watu ba athlète, aba watu ba magymnastique, watu wa majimu, bapomba, aba watu wa muscle. Unasikia? Ni wale watu wanafaa kile kitu kimoja wanakirudiliaka kila siku kila siku. Njo nilikuwa fuata siku moya citation moya Bruce Lee. Bruce Lee anasema, unasikia? Aseme mtu aseme karate, mtu akuwa anakuwa anapigika ku zeziko différent za différence tu, anapiga kiko anajua mille coups yeko différent, anajua kipasi, anajua kata. Mimi anakwambia ogope ule mtu mwenye anajua kata moya iko na style moya anifanyiziaka tizi kila siku. Akwambia ule mtu bongo na hii style mweko na kuu yake moya juu, anakwambia kisha kupiga ile ni in coup in flamme, one touch finish. Unasikia? Njoo ile ndio maana kama uko pale vile, anza kwa jitia mwakili yako, kitu gani kinapenda kufanya, kitu gani kinapendaka ukue notora changement kisitakuwa kitu gani kio unapendaka ufanye kikuwe kivale mwili bro. Ukishakiua tu anza action pale. Kama uko mtu mwiko unaanza kuanza push up, anza push up pale kwenye uko fa push up kila siku, hii muda saa hii, kesho, kesho yake, kila muda ya kila dakika piga push up leo, kesho, pa pa pa. Unasikia? Unaona kisi utafaulu kile kitu kyote kilijaidia kyote utafanya bro, kwa sababu mimi nishakaona, unaona maisha yetu gisi tuko shi binadamu, unaona kuzoea kula chakula za mbaya, résultat mwisho na mwisho magonjwa sasa natokaka, hautayua ile saa kama ni magonjwa ndio itatoka, mais après masiku, après miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, nakia yeah, banakia kukutana kwa vitu vya mbabi ulijitia mumwili benye ulijitia kuwa unajua me bilingia, unasikia? Ndio maana pale vyo kwenye huko kwa huko mtu mwenye unachagula vya kufaa vyote unajua hiki ndio kime napendaka fa kifanya. Na kama uko mu appartement yako, kwa mtu utakuwa fa kila kitu yako kuwe clean, nguo yako ikuwe clean, kiatu yako ikuwe clean, kila saa ni kuisafisha. Juu ukishindwa chunga kile kidogo kioko nacho, ukishindwa kuwa mtu wa gratitude kwa kile kidogo kiko nacho, usichunge Usizani sasa utakuwa na vya mingi ndio utakuwa na gratitude. Wanakwambia mtu make kumadogo, ukishukuru kumadogo make na kumakubwa utashukuru. Unasikia? Ndio wanakwambia utawatambua kwa matendo. Unasikia? Habata kutambua kwa vitu vya huko unafanya. Ni watakutambua kwa vile vitu uko wafanya action kila leo. Kila leo unarudilia. Unasema utafanya video kila siku kwa fanya video. Ndio mwele mkufanya video kwa mtu mwanamfunza na msaidia na uona gain kama ni followers kama ndio vyote vile unasikia benye una target mais utavi enda kuviachieve, ça dépend na effort uko apitisha, ça dépend na gisi uko unaendelea kufanya action leo, kesho, kila siku, kila siku, gisi uko rudilia vitu, utaendelea kuona gisi changement itaendelea kuwa pale kwenye huko. Ndio kwa maana kitu mwana nitafuta kuambia kuwa mtu moko consistent, kuwa mtu wa action, rudilia kila kitu ulisema utakifanya, jifunze, kirudilie, kivale mwili, kikue gisi ulitaka kikue. Unasikia? Ile ndio nipenda nikwambie kwa siku ya leo, kuwa mtu wa action, mtu mwoko consistent. Consistency is the key of life. Consistency is the key of life. Maana kwa mtu mwoko consistent ni fungulo wa maisha. Consistency is the key of life. Kukuwa consistent ni fungulo wa maisha. Kama wewe ajua ile njoo ile nilipenda tu nikukumbushe kwa siku ya leo pale kwenye huko. Mungu atubariki. Tukutane tena mwingine chronique wa jikazo, like na follow na share pale kwa ndugu yako, kwa rafiki yako. Mimi ni Musa Akilimali hapa. Jikazo subscribe na ufollow juzi kupata zingine ma video ziko size, na Mungu atubariki kwa siku ya leo. Ciao.